Mtu mzima analia, basi ujue kuna jambo. Niambie ndugu yangu, vipi? Kitu gani kimekusibu? Kitu gani kimekusibu? Jikaze we mtoto wa kiume, jikaze hata kama ukishindwa.
Sasa najikazaje haifiki.
Ndio hivyo sasa, taratibu hivyo hivyo itafika tu. Nini?
Yao yao. Huwezi amini, yani nimekufa.
Eh?
Nimetoka nyumbani nimekuta kuna msiba, nimekufa.
Umekufa. Kuna msiba. Pole sana kwa kweli. Hilo ni swala zito.
Asante.
Hilo ni swala zito kwa kweli. Yaani umekufa.
Nimekufa hivyo, nimekufa kipuuzi sana ujue.
Umekufaje kufaje?
Nimegongwa na baskeli, kifo cha aibu hicho jamani.
Baskeli jamani. Nilijua gari au labda umepigwa na punda au nguruwe au kitu chochote, kumbe umepigwa na baskeli.
Baskeli alafu ya swala.
Sasa wanazika saa ngapi?
Labda nifufuke niwaulize kama nazikwa hapa hapa, sijui wananisafirisha maana hata sijui.
Sawa, na kaburi lako tuchimbe nchi ngapi?
Yaani hapa mimi kama sio nchi sita hivi, maana sio refu sana, si unajua si watu wengine.
Wanaokuja kuzika wa kike tupu na wa kiume au wa kiume tupu au wa kike tupu?
Waje wa kike watupu wasivae mwana ndani.
Mpumbavu we malaya, kumbe waje wa kike we malaya.
Mara ya baba yako.
Basi bora ufe tu, bora ufe tu. Yaani kama kufa bora ufe tu, maana ukikufa wewe watakuja wengine, watakuja wengine, watakuja wengine.
Ah, sawa.
Nyamaza, ndio ukubwa. Wala usijali. Yaani kufa ndo tumeumbiwa sisi wanadamu.
Ni
Leo unakufa wewe, kesho nitakufa mimi, atakufa mwingine. Haina shida, wala usilie sana. Kufa ni kitu cha kawaida.
Ila waambiwa wasiweke matanga.
Kwa nini? Kwa nini?
Wasiweke matanga kabisa, hali ishakuwa ngumu sasa hivi. Mimi nizikeni mtawanyike.
Kweli eh?
Mkiweka matanga mimi nanyanyuka.
Unanyanyuka kufanya nini?
Namfuata mmoja baada ya mwingine aliyekula chakula changu na
Basi una undugu na popo bawa kaka.
mapema sana.
Una undugu na popo bawa.